Tuelezee kwanza kwa ufupi hili jambo kufanyika Tanzania kwa mwaka huu.
Jambo hili kufanyika Tanzania ni jambo kubwa sana ambalo katufanyia Mfalme Muhammad Sadis Jalalatul Malik, ambaye ametujalia sisi na kutufanya awaamrishe na kuwapa mwongozo wasaidizi wake Said Ahmad Tawfiq ambaye ni Rais al-Muntadab, ndio rais mwenza katika jambo la taasisi yake, lakini na katibu mkuu Muhammad Rifqi huyu ambaye ndio mshika mkono upande wa kulia, yeye ndio katibu mkuu wa taasisi hii, kwa kuichagua Tanzania kuwa ndio nchi ambayo mashindano haya ya Qur'ani ya aina yake yanafanyika kwetu hapa Tanzania. Ni jambo la kushukuru sana, na natarajia kwamba Watanzania wangeweza kujitokeza kwa wingi wakaona mashindano ya aina yake ambayo hayajawahi kufanywa wala hatukutarajia kufanywa. Imekuwa ni kama bahati kwetu sisi. Ndani yake kuna mambo mengi ya kujifunza, kama maonyesho ambayo mmeona huku ndani ya namna ya Qur'ani ilivyokuwa inaandikwa tangu mwanzo kushuka kwake na mpaka wakati wa sasa, tangu ilikuwa haitiwi shakli mpaka imekuwa inatiwa shakli, na waandishi ambao ni mahodari wa kuandika na hata ambao wameandika huu msahafu wa sasa wako hapo ndani. Ni mambo ya ajabu sana ambayo tumeona. Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini pia tusimsahau Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa wepesi wa kuweza kufanikisha jambo hili kupitia vyombo vyake mbalimbali ambavyo hatukupata taabu kwa kuwapokea wageni wetu.
Na Mheshimiwa Mufti, kwa asiyefahamu haya mashindano ukubwa wake ni upi, kwamba nchi ngapi zitashiriki?
Hamna swali jingine? Oh, ni nchi 34. Hii wanashiriki nchi 34. Nchi 34, maana nchi 34 tunazo hapa nchini. Tukiingia na sisi wenyewe inakuwa 35. Lakini nchi za kigeni zilizopo hapa nchini ni 34. Ni mashindano makubwa kuliko mashindano mengine yoyote. Kila mashindano mliyosikia wageni wake 4, 5, 10, lakini haya ni mashindano ambayo nchi 34 zimekuja. Nadhani mnaona shepu mbalimbali za watu mbalimbali wageni ambao wamekuja katika nchi yetu. Kwa hiyo ni ya kujifaharisha haya mashindano. Lao watu wanajua kujifaharisha sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sisi kupata nafasi kama hii na kuwa sisi ni watu watatu katika mzunguko wake. Yalianza mashindano haya huko huko Morocco, kisha mwaka jana yakawa Senegal, na mwaka huu sasa Mwenyezi Mungu amejalia amekuwa Tanzania. Na kama alivyoeleza nchi zote za Afrika ni tawi la taasisi hii ya Muhammad Sadis, ya ambayo ni ya wanawazuoni wakubwa kabisa katika dunia. Kwa hiyo jambo kubwa sana hili na watu walione ni kubwa, sio kama jambo la kawaida. Mimi nasema toka tumeanza kushughulikia masuala haya kwamba wewe Mtanzania sikupite haya, na haambiwi ni Muislamu peke yake anayekuja kwenye haya maonyesho, lakini hata asiyokuwa Muislamu aje tu ili auone Uislamu umefanyaje na Qur'ani ilikuwa ikishuka vipi na ilikuwa ikiandikwa vipi. Kwake ni elimu na ni utamaduni mkubwa sana ambao atakuwa yeye anatoka nao baada ya kuona maonyesho haya. Kwa hiyo mashindano haya ndio leo tumeanza kufungua maonyesho, kesho tunaanza mashindano mpaka siku ya Jumapili ambayo itakuwa siku ya fainali. Kwa hiyo shime wa Tanzania wote kwa ujumla mfike katika mashindano haya muone raha ya mambo yatakayopita hapo. Tunamshukuru Said Dr. Muhammad Rifqi kwa kazi kubwa aliyoifanya, kwa sababu huyu ndiye alionihakikishia kwamba mashindano haya yatafanyika kama katibu mkuu.
Unawaambiaje wanahabari, Mheshimiwa Mufti?
Wanahabari, nakupeni wasia, mfikishe hizi habari. Yaani hizi habari zote ambazo zimezungumzwa toka mwanzo mpaka sasa hivi mzisambaze kwa Watanzania wapate kuona vitu kama hivi. Tunakuwa na tabia ya kutokuelewa mambo wa Tanzania. Sasa mtakapozisambaza, na nyinyi ni wadau wakubwa wa habari, mnaweza kuwapa habari wa Tanzania wakajua ni kitu gani chenye kupita. Wapeni habari waweze kuhudhuria kwa wingi katika kipindi hiki chote kuanzia leo mpaka siku ya Jumapili inshallah taala.
Mheshimiwa Mufti, labda swali la mwisho, taratibu za zawadi zikoje katika haya mashindano?
Naam. Sisi zawadi ambayo tumeziweka ni pesa. Pesa tu, mambo ya kumpampa tu chombo mara kimeibiwa mara nini. Mtu anapewa pesa, kama atajenga atafanyaje atajua mwenyewe. Kwa hiyo ni pesa, pesa ndio muhimu. Inna darahima fil amakini kulliha taksur rijala haibatan wa jalala. Msemaji mmoja anaisifu pesa jinsi ilivyokuwa na umuhimu. Kwa hiyo sisi tumeona baada ya kujadiliana kwa muda mrefu kwamba kumpa mtu gari mara katoka nje kagongwa, kumpa mtu bajaji mara kafanywa hivi, tumeamua kwamba apewe pesa. Ndio sisi tuliweza kupendekeza kuwapa wakubwa zetu hawa ambao makatibu wa taasisi pamoja na mfalme na watu wengine.
Shukrani sana.
Na mtaziona siku hiyo, hatuna haja kueleza kiasi gani. Nyinyi mtajua wakati huo inshallah.